Kinyantundu oye! CCM oye! Katibu wa mbunge oye! Ighondo oye! Viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi oye! Viongozi wa serikali ya kijiji oye! Wataalamu je? Wananchi wote oye! Mama Samia oye! Mwafanga anyampa shikamoni ni akigowayo ahombaya ne amoji. Wadogo zangu marahaba. Ndugu zangu, mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niwapongeze wale wote walienda kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu azipokee funga yao na dua zao. Lakini na wale wa upande wa pili nako wamefunga kwa wanaita kwa lazima. Wao wanafunga siku 40. Leo wana siku ya 27. Kwa hiyo wao wamefanyaje? Wametangulia. Nako Mwenyezi Mungu awafanyie taufiki, dua zao na funga zao zipokelewe. Ndugu zangu, leo tumekusanywa na Mheshimiwa mbunge Ramadhani Abedi Ighondo, mbunge ambaye wamesema watu hapa haijawahi kutokea. Yaani kwa mimi nampigia simu mpaka saa 8 ya usiku, anapokea simu, tunaongea. Lakini cha ajabu, hata akiwa bungeni anakuandikia ujumbe, we diwani wa kata ya Mgori, hebu niambie kwenye kata yako kwa upande fulani kuna changamoto gani? Unamjibu, mnajibishana mpaka mnafika hitimisho. Na kweli akiwa bungeni akifanya nafasi anafanyaje? Atalisema. Nani kama Ighondo? Nani kama Ighondo? Tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka jana alifanya ziara kwenye kata yetu. Tena hakujua kama tamleta wapi Kinyantundu. Hakujua. Tulienda Mwamba, lakini baadaye yani naenda kane here here. Na anya yani soko ndio kiongozi ndampeleka wapi? Akanifuata nyuma. Kaja kashangaa yuko wapi? Kinyantundu. Alitusalimia, akasalimia watoto wetu, lakini akasema neno. Neno la kwanza alitekeleza hapo hapo, aliwapa vijana mipira mingapi? Miwili. Lakini neno la pili akasema anaenda, lakini nitahakikisha nitawaletea madawati mangapi jamani? 30. Leo wote mashahidi tunayaona kwa macho yale pale. Shangilia Ighondo. Ndugu katibu wa mbunge, naomba nikupe historia kidogo ya hii shule kuanzishwa kwake. Wanafunzi wa eneo hili vitongoji vingapi? 5. Kutoka hapa mpaka Mwamba zaidi ya kilomita 7 na point mpaka 8. Bahati mbaya sasa hivi watoto wanasoma shule wadogo. Kwa hiyo yani ndio wazazi wao wanafanya kazi yani ya kuwatoa, yani watindikia kiemo ngoma pikaoge jiji hapo ndio wanawaacha, wanafanyaje? Wanarudi. Yani wazazi wako wao nako wamekuwa kama wanafunzi, maana anaamka saa 11 unawareka ro. Lakini kipindi cha masika kuna korongo lile pale. Tulipofika pale tulisimama tukaanza kujiuliza hapa tutapita. Sasa sisi ni wakubwa, alafu tuna gari, tunauliza tutafanyaje? Tutapita. Je, mtoto mdogo? Alafu masika mvua imenyesha. Ule mtu pale mvua ikianza kunyesha pale ni masaa kadhaa maji yanapita pale. Kwa hiyo unajikuta kwa msimu ule wa masika watoto wengi hawaendi wapi? Shule Mwamba. Niwapongeze wazazi wa eneo hili, walitafakari wakaliona hilo. Wakashirikiana viongozi wa kipindi hicho ambayo mheshimiwa diwani mstaafu yuko hapo, yale ndio yale alianzisha hili jambo hili, na mwenyekiti wa kijiji Bwana Mapambano yule pale, walianzisha hilo jambo hilo, wakaungana wananchi kuhakikisha hii shule inafanyaje, inaanza. Wakati mimi naingia madarakani, sisi tunaingia madarakani na Ighondo, tayari mheshimiwa mbunge Monko alishatusapoti shilingi ngapi bwana? Milioni 1 na point.
Milioni 1,400,000.
Na lakini mfuko wa jimbo. Ndio mara ya kwanza kuona, yani mara ya kwanza kusikia mfuko wa nini? Wa jimbo, kwamba ni yani mfuko wa jimbo unachochea nini? Maendeleo, miradi ya maendeleo. Lakini Ramadhani Ighondo alipokuja Aliweka mambo wazi. Mfuko wa jimbo wakati Ighondo anaingia ulikuwa ni milioni 60, yani 64 na pointi kidogo. Lakini Ighondo ukapanda kutoka 64 mpaka 84 na 660,000. Tumshangilie Ighondo. Na naomba niwaambie wananchi, ile pesa ikiingia kwenye jimbo, anaita kamati ya mfuko wa jimbo, wanakaa chini, wanaanza kujadili zile fedha. Tunauliza sisi madiwani, bwana, kwenye kata yako una changamoto ipi? Tunashirikiana wataalamu, kipi tufanye, kipi tuombe, kipi tuombe. Sasa tuliomba tukapewa milioni 20, milioni 2 na 100,000 madawati yale pale. Lakini kwa Mkola mwaka jana tulipewa shilingi milioni 2, milioni 5 na 200,000. Lakini mwaka huu tukapewa milioni ngapi? 5. Hiyo ndio oye. Sasa Mheshimiwa mgeni rasmi, hatua ya kwanza sisi wana Kinyantundu ni kuwa tayari tumeshapata shule shikizi hii hapa. Wananchi walianzisha, lakini serikali tukaweka mkono wetu milioni 25, tukamalizia madarasa kama yanavyoonekana na madawati kipungufu. Haya hapo nayo yaona haya. Lakini wewe kupitia mbunge wako tunaenda kumaliza adha ya madawati kwenye hii shule. Lakini juzi tulikuwa na kikao hapa, wana CCM wakiongozwa na mwenyekiti wa tawi hili wameweka mikakati, wamesema yani kuanzia mwezi wa 4, yaani mwezi wa 4 wataanza kujipanga kujenga madarasa mangapi? Mawili, wayapandishe yafike usawa wa lenta. Serikali ya kijiji wataleta kwenye ODC, mitalibeba talipeleka wilayani, tahakikisha tunapata pesa ya kufanyaje, ya kufunika. Lakini kama haitoshi, mimi juzi nilisafiri, nilienda Dodoma, nenda gira goko na tegewa na karwa wangwenda kaanze na wananchi kule. Tulifanya kikao, mkutano hapa. Sasa niwapongeze serikali ya kijiji, wameshaandika ule muhtasari, wameshanikabidhi. Tumeomba madarasa mangapi? 4. Kwa hiyo kuanzia Jumatatu, Mungu akipenda, nitasafiri kupeleka nini lile ombi. Ni Mungu ajalia, tuombeane dua, tunaweza tukafanyaje? Tukasikilizwa. CCM oye! Kinyantundu oye! Mheshimiwa Mbunge, serikali ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Mgori imefanya mambo makubwa mno kwenye kutekeleza ilani ya uchaguzi ya CCM 2025. Tataja tu haraka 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 haraka. Nikianza na upande wa elimu sekondari, tumepokea fedha za kwanza milioni 40. Tumejenga madarasa mangapi? Mawili. Tukapokea milioni 100 tukajenga bwalo. Tukapokea shilingi milioni 30 160,000 tukamalizia hosteli, Urano hosteli moja. Lakini kama haitoshi, juzi tukajaziwa milioni 815 na laki ngapi? Moja. Tukajenga madarasa 12, mabweni 4. Tulipewa pesa yani mwishoni mwishoni. Tukapambana kwa kushirikiana wananchi, tukapambana. Yakaisha. Kumbe serikali mkifanya vizuri mnaongezewa. Hatujakaa sawa, tukapewa bonus ya milioni 125,000. Tukajenga bweni lingine la ngapi? La 5. Hivi ninavyoongea limeshamalizika na vitanda vyake. Kazi inafanyaje? Kazi kwetu. Kazi kwetu. Na serikali inasema elimu ni nini jamani? Ni bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha 6. Mwanjelewa? Sasa niombe tusije tukajenga majengo mazuri lakini woja ananto bihumionga ndawoko baja baho elimu batungwe na madigrii serikali kwa papo. Kila mzazi ahakikishe anapeleka mtoto wapi? Shule. Sera ya nchi ni elimu bure. Sera ya nchi ni nini? Elimu bure. CCM oye! Kinyantundu oye! Ndugu zangu, katibu wa mbunge, kama itoshi upande wa afya, mama amesema mwenyekiti wangu hapo. Amesema mwenyekiti wangu hapo kidogo.
Sasa kituo cha afya Mgori kinafanya upasuaji, sio utani, ni kwa vitendo. Mpaka hivi ninavyoongea watu wameshafanyiwa operation wangapi? Wanne. Yaani si mbando, yani ni kweli. Ile gharama ya mtu kutoka hapa si Noa si Ndoni Mwagando Magiongo haipo tena. Kwa hiyo ni mwayako wakati ya mwasunta bemohoe naje bati kwafika msogeze mapema. Sawa? Msogeze hapo, atakaa pale vizuri, hata daiwa hata shilingi 100 mpaka atakapofanyaje? Atakapojifungua. We kazi yako ni kumpa hela ya kununua vitumbua, kumpa hela ya kufanyaje sabuni mpaka oje kitungua chuma Magiongo ganda bantu bika mwe Magiongo meyebe. CCM oye! Lakini niseme nisiseme? Sema. Juzi wakati tuko hapa kwenye mkutano huu hapa, kuna gari moja ilikuja hapa. Si mliona eh? Na nikawaambia hii gari ilikuwa ya kituo cha afya wapi? Mgori. Na nilishaikabidhiwa irudi wapi? Mgori. Lakini siku moja katibu wa mbunge ilikuwa nakumbuka ilikuwa kwenye usiku usiku hivi, mheshimiwa mbunge alinipigia simu, mheshimiwa kagana woka witana kaka na woka nena wanga embu titule garero timbore hanye ranjo tule yako yore daire reke. Kuna ngome inakuja mpya. Ile ngome ikija bwana ile, mimi kama mbunge wa jimbo hili nitapendekeza ije wapi? Mgori. Kama haitoshi, kuna mwingine yani jukwa upande wa afya pale. Kaniambia mheshimiwa tulia. Vuta hand brake, nikaivuta. Hivi ninavyoongea ile gari imeshafika na nimeambiwa jana kwamba itafanyiwa service, yani kwa maana ya kumwaga oili ule wa wapi wa Japani kule ije wapi? Mang'anyu. Nani kama Ighondo? Kwa hiyo ile gari mama, yani mama mjamzito na mtoto kuanzia miaka 5 kuja chini, akipata dharura ya kupandishwa juu, yani rufaa, anapelekwa bure. Sawa eh? Anapelekwa bure. Lakini ile itatoka hapa itaenda ndo Mwanga, itaenda si wapi wapi, itachukua wale wanataka kujifungua na batimbe kago kama kwenye mazahanati, wanaleta kwenye hospitali yetu ya rufaa ya wapi? Shangilia Mama Samia. Ndio ganda wao tungwerere. Yaani sasa hivi ni mambo wazi. Hakuna kuremba. Mheshimiwa mbunge, kwa upande wa elimu msingi mama, shule ya msingi Mgori tumepokea milioni 40 tukajenga madarasa mangapi? Mawili. Tukapokea shilingi milioni 6,600,000 tukajenga matundu ya vyoo 10. Unaona? Kama haitoshi tumepokea milioni 23 tukamalizia madarasa hapa. Tumeelewa? Lakini tumeendelea kujipanga kuhakikisha hii shule imalizike na isajiliwe iwe shule ya msingi kamili. Kuna miradi ya boost, Mheshimiwa mbunge, nikuombe. Ile miradi ikitoka awamu ya kwanza ilianza kule juu. Leo ni haja ni shuke jabe. Pichoka ndio so. Tuna shida ya shule hapa Mkola pale, kuna sehemu kuna kitongoji kinaitwa Muungano kwa maana ya Ngongo. Nako ni mbali. Lakini kuna shule ya msingi Mkola ina changamoto, imekumbwa na changamoto ya maji. Yaani ni genye timbota ni genye. Nako na nini? Tumepata changamoto hiyo hapo. Sasa nikuombe ni Mungu akujalia kahanga mafungu yale ya miradi ya boost. Na sisi huku pande wa Mashariki tufanye jamani? Tupate kana noni na engine ile ya diesel lisapita. Mnyambao nayo wakomangira yo. Wamende ke wana na nayo na barakane bangeja. Lakini sasa tunavyoongea kuna sola za kutosha. Paneli 72 zenye wati 260. 72 umeme wake ukoje? Yaani jua likichomoka. Jua likifanyaje? Likichomoka. Tayari maji yanaanza kupata kwenye nini? Kwenye tenki. Bado tukapewa na generator la emergency. Jua yani sola zikizingua, tunachukua mafuta tunaweka kwenye generator, tunawasha, inafua umeme, maji yanafanyaje? Yanaenda. Lakini bado haitoshi, tumeingiziwa na umeme tayari. Hivi ninavyoongea, ndio maana transformer imeshafungwa na imeshawasha transformer ile. Bado tu kuunganisha kwenye, kwani kuunganisha umeme kwenye jengo ili nije generator azingua, sola yazingua, tunawasha umeme uwa gredi ya taifa. CCM oye! Lakini amesema mwenyekiti wangu kidogo hapo, kata ya Mgori vijiji vyake vyote vimeshapata nini jamani? Umeme. Kazi iliyopo ambayo inafanywa na serikali sasa hivi, mpango uliopo ni kuhakikisha kila kitongoji kinafanyaje? Kinapata umeme. Na tayari mimi kwenye kata yangu Nimeshaingiza vijiji, yani vitongoji vyote ambavyo vina nini? Umeme. Sugana tayari tumeongezewa nguzo ngapi? 40. Mkola 40. Hatua inayofuata kuna kitongoji kimoja kiko pale Mkola kinaitwa Nkungu. Lakini hatua inayofuata tuna Kinyantundu na Nkongo. Sawa? Yaani kabla ya uchaguzi 25 Nyanogoro samo gacho umeme gono. Hata CCM oye, Mama Samia oye, Ighondo oye. Ndugu mgeni rasmi, kwa upande wa barabara wewe mwenyewe ni shahidi. Yaani Sugana, Mkola, yani kwa upande wa barabara walikuwa watambuliki kabisa. Lakini kupitia Mheshimiwa Ighondo tulimleta akajionea kwa macho, yani faraja kwa hapo ina mantonia ya mabolo na manya titu inore. Aliona mwenyewe akasema, mheshimiwa, hii ngoma hii inaisha. Kupitia TASAF walianza kufyeka. Siku ile tukapambana, tukaingiza kwenye mtandao wa barabara za halmashauri zikatambulika. Kwa hiyo sasa hizi barabara zetu zinatengewa fungu la matengenezo. Mwanjelewa? Mwezi wa mvua zikipungua mvua. Kwa hiyo pale ile mora ni kangiu itasawazishwa, itashindiliwa vizuri, barabara itafanyaje? Itanyoka. Wakati huo huo kwenye barabara yetu ya Panda kuja Mgori kwenda Ndoboanga. Hatua ya kwanza, yani hatua ya kwanza tutachongewa kilomita 9 lakini na kuwekewa nini? Changarawe. Sawa? Kama haitoshi, juzi niliuzika. Kesho yake nikapanda gari. Na wao wakashtuka, yani kwa maelezo niliyowaambia kwamba watu wanachukua maji pale, watu kina mama wanajifungulia pale, wakashtuka. Siku hiyo hiyo, yani saa hiyo hiyo tukaondoka nao mpaka wapi? Daraja. Wakaangalia, wakafanya mambo yao hapo, wakashuhudia watu wa mainjinia watarudi wa mkoa, walikuwa mainjinia kama 6. Jibu walioondoka ndugu wananchi kwamba mheshimiwa, tunaenda tutahakikisha hii daraja tutalijenga haraka iwezekanavyo. CCM oye! Samia oye! Ighondo oye! Mama, jengo.